Na wanachama wa kamati ya bunge kuhusu biashara, viwanda na mashirika hii leo walizuru chuo cha mafunzo ya viwanda KITI ili kutathmini mipango inayoendelea kulingana na fedha zinazotolewa na serikali kwa minajili ya kuinua kiwango cha huduma kwenye chuo hicho. Tupate taarifa kamili.
Chuo hiki kina uwezo mkubwa na kinahitaji msaada wa kifedha ili kuweza kutekeleza wajibu wake inavyostahili.
We've seen what the institution are intended to do. They really deserve any assistance from Parliament. Our many projects here are stalled. They require approximately 360 million to accomplish what they intend to do. We have looked at it. They have a shortfall in budget of 100 million. We want to urge Parliament committee to consider allocating the entire amount for this institution to move forward.
Wanakamati hao chini ya naibu wa mwenyekiti wa kamati hiyo, mbunge wa Aldai Corneli Serem, imeahidi kupeleka pendekezo bungeni ili chuo hiki kipate fedha zinazohitajika ili kukiwezesha kuafikia maazimio yake.
These are sleeping giant. We want to see that this institution move forward and actually does what is expected of them. They have a big mandate in handling the big four, but they are underfunded. We will work with the members to see that moving forward, this institution partner with counties so that the students out there that want to get knowledge, get skills, get what they require to survive out there, they can have them here.
Mafunzo yanayotolewa katika chuo hiki yamekiweka katika ajenda nne kuu za serikali na hivyo kina uwezo unaohitajika ili kuwezesha kuafikia rua za mwaka 2030.
This is an institution that plays a big role in the development of skills for Vision 2030 and indeed the Big Four agenda. Because without the provision of skills, then the big industries we are talking about will lack the requisite skills for development as a nation.
Vilevile suala la utumizi mbaya wa pesa za miradi liliibuka ambapo miradi iliyokwama iliashiria kutotumika kwa pesa sambamba na inavyostahili, mbali na kuanzisha miradi mingi kwa pamoja.
There are so many projects which are uncompleted. And when we are talking about the taxpayers' money, we want to see things working. So we are really going to push the government so that in future when they're providing money for projects, they should not let them at the end of the day to be white elephant projects.
Kamati ya bunge inayohusiana na masuala ya vyuo vya anuai imeweza kuzuru chuo hiki cha KITI mjini Nakuru. Swala ambalo limeweza kujitokeza ni utumizi mbaya wa fedha na miradi ambayo ilianzishwa miaka mingi iliyopita ikiwa imekwama. Nikiripotia Jamvi la MBCI kutoka chuo hiki cha KITI mjini Nakuru, jina langu ni John Muigai.